Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, na amani yake huyu aliyetukomboa iwe pamoja nanyi. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tuko na somo namba 108B likiwa na A ambayo imekwisha kutangulia na ambayo uliipata jana. Leo tuko na kichwa tafasiri za kisasa na mafundisho ya Waadventista wa Sabato 1930 mpaka 2000. Mwenyekiti wa leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo ni Dr. Paul Tula. Katika somo la leo, kwa sababu tunadili na imeandikwa na kwa sehemu kubwa ni Biblia, basi chukua Biblia yako, chukua daftari lako, chukua karatasi yako. Mimi mfano hapa nimeshachukua Biblia, nimeshachukua daftari na kalamu hiyo hapo. Kwa hiyo naweza nikaa kielelezo kama hutojali. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, tunahitaji kupata uwepo wa Roho wa Mungu atuongoze na kututia kwenye kweli zote sawasawa na ahadi yake. Hivyo tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Hapo ulipo uambatane nasi katika maombi kwa kupiga magoti pale tutakapokuwa tukiomba. Tumkaribishe Pastor Paul Tula atuweke mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Umetuita hapa ili kujifunza kweli za milele, hasa hasa juu ya maandiko jinsi yalivyogushiwa na watawa wa kiume katika zama za giza. Wakati huu tunapofunga historia ya ulimwengu, hebu tukaweze kuirejea ile kweli yote kama ilivyo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 108B yenye kichwa kinachosema tafsiri za kisasa na mafundisho ya Waadventista wa Sabato 1930 hadi sasa 2000, na sasa tuko 2023, lakini tafsiri za Biblia ambazo zimegoshiwa ndio chanzo kikubwa cha watu kwenda motoni. Naomba uniletee fungu la maandiko, tunarudia lile lile katika, yani, hebu niletee hilo fungu, lakini hii ni quotation tu.
Ni quotation ya kutoka kwenye Answers to Objections Our Authorized Bible Vindicated. Inasema kama tukiasilisha New International Version, yani NIV, kuwa kiwango kwa ajili ya matumizi katika mimbari na katika shule zetu, basi hali kadhalika tunalazimika kutupilia mbali kuwa Waadventista wa Sabato na kujiunga na mchakato wa kiekumene kurejea Roma.
Haya. Tumekuwa tunaangalia mafungu jinsi yalivyobadilishwa.
Naam.
Na ndio maana nakwambia kwamba mimi Huwa na Biblia nyingi, wakileta NIV, wakileta mpya naweka hapo hii, na kila siku huwa naangalia, lakini Biblia kubwa ambayo naitegemea ni King James Version, ndio angalau ina ukweli karibu asilimia 98.
Naam.
Mengine haya yote hasa hasa haya ya Kikatoliki ni matoleo yaliyogushiwa na watawa. Anasema tuanze na tunaendelea. Kwa mfano imani ya Yesu. Ukweli katika King James Version anasemaje? Hebu nisomee Ufunuo 14:12.
Ufunuo 14:12, msingi huu wa imani ya Wasabato na paswa liwe fungu la kukariri kabisa. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapa ndipo walipo nao hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya ehe. Ukweli uliobadilishwa katika New International Version, nisomee Ufunuo 14:12.
Anasema hii inahitaji subira ya kustahimili kwa upande wa watakatifu wanaotii amri za Mungu na wanabaki waaminifu kwa Yesu.
Kumbuka imani ya Yesu hapa anasema
Wanabaki waaminifu kwa Yesu.
ehe, unaona haya.
Naam.
Bendera ya waasisi wa Waadventista wa Sabato ilikuwa amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ya Yesu, amina.
Bango hili la kweli limeondolewa kutoka katika New International Version. Anasema hivi, Mungu ameweka mikononi mwetu bango ambalo limeandikwa juu yake maneno amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo walipo wale wanaotunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Anatangaza katika nyakati zote na katika sehemu zote, tunatakiwa kuinua bango juu sana kwa ujasiri. Watu wa dhehebu la Mungu, yaani kanisa la SDA, wanatakiwa kuchukua msimamo thabiti chini ya bango la ukweli. Barua ya 95 ya mwaka 1995 ukurasa wa 2 na wa 3 kwa Dr. na Mama D.H. Cressy, Machi 14, 1995. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 2, ukurasa 246 na 247.
Amina.
Watu wa Mungu wa masalio katika siku hizi za mwisho wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Tafsiri za kisasa zinaeleza kwamba watu hawa wa masalio wana imani katika Yesu. Imani katika baada ya imani ya Yesu.
Yesu.
Yaani unatakiwa uwe na imani ya Yesu, imani katika Yesu. Hata shetani ana imani katika Yesu.
Maana nao huamini na kutetemeka, lakini hana imani ya Yesu.
Tafsiri mpya ya SDA inafasiri hii ni the CLEAR WORD BIBLE, inafuata New International Version na inatoa Ufunuo 14:12 namna hii: imani kwa Yesu baada ya imani ya Yesu. Theolojia mpya katika kanisa la Waadventista wa Sabato hufundisha kwamba tunatakiwa kuamini tu katika Yesu. Amini tu nawe utaokolewa. Ukweli ni kwamba tunatakiwa kuwa na imani inayookoa, yaani imani ya Yesu, imani ambayo Yesu alikuwa nayo. Ukweli ni kwamba kama tuna imani ya Yesu, tutatembea kama Yesu alivyotembea. Anasema hivi, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile. Yesu alisema kama yeye alivyoenenda.
Amina.
Yohana wa kwanza 2:6. Katika tofauti kwa ukweli huu, theolojia mpya hufundisha kwamba kama tuna imani katika Yesu, atafanya kazi ya kutembea kwa ajili yetu sisi. Kila kitu kinafanywa kwa ajili yako. Theolojia mpya ni nini? Kwa kifupi ni mpendwa Bwana, nisamehe kwa dhambi zilizopita na nisamehe kwa dhambi ninazopangwa kuzitenda baadaye. Unaona? Si ndio hivyo? Ehe.
Ndio kitu anachokiwaza kukifanya.
Ehe. Sabato ya siku ya saba. Ukweli katika King James Version, unasikia? Kutoka 20 mstari wa 10 anasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Naam. Wako.
Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Kutoka 20 mstari wa 10, hebu nisomee.
Anasema lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako.
Kwa Bwana, unaona?
Badala ya Bwana kwa
Sabato ya lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana, anasema lakini siku ya saba ni sabato kwa hiyo siku ya saba unaweza ukachagua yoyote.
Bwana.
Kwa Bwana Mungu wako, NIV. Kutoka 20 mstari wa 10, lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako. Hiyo ni RSV.
Naam.
Zingatia kwamba NIV na RSV hueleza Sabato kuwa ni Sabato tu, na kwamba hii Sabato ni kwa Bwana, sio Sabato ya Bwana. Hii humaanisha kwamba Bwana ana Sabato nyingi. Kwa kusomeka namna hii, Jumapili ingekuwa pia Sabato kwa Bwana. Hata hivyo, Mungu alisema siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Katika Isaya, Bwana huita siku ya saba ya Sabato siku yangu takatifu. Isaya 58 mstari wa 13.
13.
Tena zingatia kwamba New International na Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Ukweli huu unathibitisha kwamba NIV na RSV zilitafsiriwa kutoka katika miswada ya Kiyunani ile ile bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Haya, ukweli katika King James Version wa Kolosai 2:16, hebu nisomee hapo.
Kolosai 2:16 nasema, kwa hiyo hebu mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au juu ya siku za Sabato. Hiyo ni KJV.
KJV. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, hebu nisomee Kolosai 2:16.
Kwa hiyo hebu msimruhusu mtu awahukumu ninyi kwa kile mnachokula au kunywa au kuhusiana na sikukuu za kidini, sikukuu ya mwandamo wa mwezi au ya siku ya Sabato. Hii ushenzi kweli.
Unaona alivyokupoteza hapo?
Kwamba siku ya Sabato, kule amesema siku za Sabato.
Yaani eti, yaani asija akakuhukumu. Unaweza ukaabudu siku yoyote. Haya, Wakolosai 2:16 kwenye RSV anasemaje?
Anasema, kwa hiyo hebu mtu asipitishe hukumu juu yenu kwa masuala ya chakula au kinywaji, au kuhusiana na sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Kwa hiyo unaweza kula kila kitu.
Yaani kwamba mtu asikuhukumu kwa siku ya saba, unaweza kuabudu siku yoyote. Wakati kule kwenye KJV ni siku za Sabato. Yaani Sabato za tarehe, huko anasema ya Sabato, shenzi.
Haya, zingatia kwamba katika King James Version aya husomeka siku za Sabato, wingi ikimaanisha Sabato za desturi na sikukuu za kidini ambazo ziligongomelewa msalabani.
Amina. Amina.
Hata hivyo, NIV na RSV zinatoa fungu siku ya Sabato umoja, zikipendekeza kwamba Sabato ya Bwana ya siku ya saba iligongomelewa msalabani. Pia kumbuka utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na pia Revised Standard Versions. Katika tafsiri hizi za kisasa, maana ya mafungu mawili Wakolosai 2:16 na Kutoka 20:10 imegeuzwa kutoka ile ya King James Version. Shetani kupitia tafsiri za kisasa zilizovuviwa na majezuiti wa upapa alitumia elimu nafsia ya kugeuza katika tafsiri ya haya mafungu mawili kwa kueleza msimruhusu mtu awahukumu kuhusiana na sikukuu za kidini, siku ya Sabato umoja, yani Wakolosai 2:16, na siku ya saba ni Sabato wingi, Kutoka 20 mstari wa 10. Ukweli ni kwamba katika Wakolosai 2:16 neno siku za Sabato ni wingi na linarejelea kwa siku za Sabato za desturi Katika amri 10, amri ya Sabato iliyorekodiwa katika Kutoka 20 mstari wa 10 hueleza kwamba siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako umoja, siyo siku ya saba ni Sabato kwa Bwana.
za tarehe. Amina.
Hali ya mtu katika mauti, eh? Ukweli katika King James Version, nisomee Zaburi 146 mstari wa 4.
146 mstari wa 4, Zaburi anasema, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo hasa mawazo yake hupotea. Hiyo ni KJV.
Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Zaburi 146 mstari wa 4.
Anasema, wakati roho zao zinapoondoka, hurudia udongo, siku hiyo hasa mipango yao hukoma.
Ehe. Na Zaburi 146 mstari wa 4 katika RSV.
Wakati roho yake inapoondoka, hurudi katika dunia yake. Siku hiyo hasa mipango yao huangamia.
Unaona jinsi wanavyokoroga hapa kidogo.
Yaani mawazo yanaweza kuwepo
New International Version hueleza wakati roho zao zinapoondoka, ambayo humaanisha kwamba roho ya mwanadamu huenda mbinguni au motoni wakati akifa.
Zote mbili NIV na RSV hueleza kwamba wakati mtu akifa mipango yao hukoma. Tafsiri hizi za kimakosa humaanisha kwamba mipango ya mwanadamu ya kidunia hukoma wakati akifa, lakini mawazo yake hayakomi kwa sababu amekwenda mbinguni au motoni wakati wa kifo. Ukweli ni kama King James Version inavyoeleza kwamba wakati mwanadamu anapokufa mawazo yake hupotea. Tena zingatia utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na pia Revised Standard Versions. Ukweli katika King James Version, Ayubu 14:14 anasema, kama mtu akifa, je, ataishi tena?
Hapana.
Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu mpaka badiliko langu. Hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Soma Ayubu 14:14 anasemaje?
Anasema, kama mtu akifa, je, ataishi tena? Mimi ningengoja siku zote za kazi yangu ngumu kwa ajili ya kufanywa kwangu upya kuja.
Ayubu 14:14 RSV anasemaje?
Kama mtu akifa, je, ataishi tena? Mimi ningengoja siku zote za kazi yangu mpaka kukombolewa kwangu kuje.
Ayubu alieleza ukweli wakati aliposema kwamba angengoja mpaka badiliko lake limekuja. Hiyo itakuwa wakati wa kuja mara ya pili kwa Kristo. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa pasipo uharibifu, nasi tutabadilishwa. Mtume Paulo aliandika, maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Wakorinto wa kwanza 15:52 na 53. Zingatia utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na pia Revised Standard Versions.
Naam.
Alama ya mnyama.
Oho.
Ukweli katika King James Version, Luka 23 mstari wa 38 anasema, na juu yake palikuwa na anwani katika lugha za Kiyunani na Kilatini na Kiebrania, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. KJV. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Luka 23 mstari wa 38. Hebu soma hapo.
Anasema kulikuwepo na notisi imeandikwa juu yake ambayo inasomeka, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Luka 23:38 RSV nasemaje?
Palikuwa pia na anwani juu yake, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
NIV na RSV zimeondoka katika lugha ya Kiyunani na Kilatini na Kiebrania. Waasisi wa Waadventista wa Sabato walitumia fungu hili kuthibitisha kuwa Vicarius Filii Dei, cheo kilichotolewa kwa Papa wa Rumi na kuwekwa kwenye taji yake ya ngazi tatu, kwa kuongezwa huleta namba 666 katika lugha tatu za zamani za ulimwengu, katika lugha ya Kiyunani na Kilatini na Kiebrania. Tafsiri za kisasa za Kiprotestanti, uhariri mpya na fasiri zimeondoa maneno haya muhimu kutoka katika maandiko. Pia kumbuka kile kilicho utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na pia Revised Standard Versions. Inafurahisha kuona kwamba Kiyunani, Kilatini na Kiebrania ndizo zilikuwa lugha zinazotawala zaidi wakati wa Kristo. Wakati wa kusulubishwa kulikuwepo na mataifa mengi tofauti yaliyokuwa yamekusanyika kule Yerusalemu ili kusherehekea Pasaka. Hii ndiyo maana alama katika Kiyunani, Kilatini na Kiebrania iliwekwa juu ya msalaba. Haya ni mafungu machache tu, mengi zaidi yangetumika kama wakati au nafasi au limu za makaratasi zingeruhusu, yaliyotumiwa kama mfano wa jinsi ilivyo vigumu kweli kweli kutowezekana kabisa kuthibitisha ukweli asili wa Waadventista wa Sabato. Hata hivyo, theolojia mpya inayopenyeza kanisa la kanisa vinavyoenea sana kote katika Uadventista wa sasa. Uongozi wa kanda ya Oregon uliyafikiria masomo haya kuwa mafanikio makuu. Uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimkaribisha Gary Williams kufundisha utaratibu huu kote katika mgawanyiko au division ya Marekani ya Kaskazini. Kusema kweli, akitumia Agano Jipya la kubahatisha kwa makundi ya kazi, New International Version, kama kitabu cha kiada. Anasema Gary, hebu nisomee hiyo nukuu.
Hii hapa imetoka katika kwenye People in Transition, North Pacific Union
People in Transition. Greener.
Gleaner, Machi 4, 1991, ukurasa wa 21.
Hebu nisomee hiyo.
Na kutoka kwenye hii Pacific sijui ndo nini nini hii Pacific Union Gleaner. Niliona tangazo wanaruhusu ushoga. Hebu ngoja, lakini hilo ni jambo la pembeni.
Hao hiyo ni Marekani ya kaskazini hiyo yani ni wasanii kweli kweli. Hebu soma hapo.
Hebu sikia. Gary Williams, kanda ya Oregon, ameombwa na mgawanyo wa Marekani ya Kaskazini kuwa mshauri juu ya huduma za vikundi vidogo. Williams anayeendelea kutumika kama mkurugenzi wa wachungaji wa Oregon pia atapatikana kufanya kazi pamoja na kanda zingine za na Union katika Marekani na Canada kwa gharama zao. Muundaji wa nyumba za matumaini za Oregon katika ureaji wa vikundi vidogo na dhana ya uinjilisti. Williams pia ameendeleza huduma mwenza ambazo zimejikita katika maombi na uwezo wa Roho Mtakatifu na msisitizo wa maombi vimemweka Williams katika wigo wa kujulikana kimataifa.
Vimemweka. Aha. Biblia mpya ya Waadventista wa Sabato. Kuna Biblia ya lugha ngapi?
66.
Ehe, hiyo ndio kilele cha uasi wa shetani kiwa katika hii Biblia. Anasema katika kipupo cha mwaka 1994 Review and Herald ilichapisha fasiri mpya ya maandiko yaliyoandikwa na Dr. Jack J. Blanco, profesa wa chuo cha Southern Union. Fasiri hii imeidhinishwa nyuma ya jarada na uongozi wa juu kabisa wa tabaka la Waadventista wa Sabato. Kati yao Robert S. Falkenberg, rais wa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato wakati huo, Richard M. Davidson, mwenyekiti wa Agano la Kale, seminari ya mambo ya theolojia, chuo kikuu cha Andrea, Emilio B. Necho, mwanauamsho, Malcolm D. Gordon, rais kanda ya Union ya Kusini ya Waadventista wa Sabato, Randy Fisher, mhariri mwandamizi Guide Magazine, na Miriam Wood, mwandishi wa safu za mpendwa Miriam katika jarida la Adventist Review, kwa kuwataja wachache. Kwa sasa tuna Biblia ya Waadventista wa Sabato kama tu mashahidi wa Yehova wakiwa na New World Translation, si ndio?
Naam.
Na Wamormoni wakiwa na kitabu chao kiitwacho Book of Mormon, eh? Au Golden Plates. Haya, anasema hivi, hebu nisomee hiyo nukuu ya hiyo The Clear Word ya kutoka from the jacket flyleaf of the Clear Word Bible. Nisomee hiyo nukuu.
Anasema The Clear Word Bible, fasiri ya Waadventista wa Sabato wa sasa, ina njia ya kumfanya mtu ahisi kujua zaidi mawazo na hisia za watunzi waliovuviwa wa maandiko. Hiyo ni kwa sababu kila fungu limefasiriwa kufanya maana yake ya awali kuwa wazi kadiri inavyowezekana kwa msomaji wa kisasa. Ulinganifu ufuatao kati ya tafasiri za kawaida na The Clear Word Bible hudhihirisha jinsi ujumbe wa fungu unavyokuwa wazi zaidi kwa ukamilifu. From the jacket flyleaf of the Clear World Bible.
Katika kauli hii kutoka katika ukurasa usiopigwa chapa wa koti la The Clear Word Bible ni kweli? Je, Biblia mpya ya Waadventista wa Sabato wa kisasa inadhihirisha jinsi ujumbe wa fungu unavyokuwa wazi kikamilifu?
Si kweli.
Tutalinganisha mafungu machache muhimu kutoka katika King James Version ya maandiko kwa The Clear Word Bible. Tutachagua mafungu muhimu yaliyotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato ili kuthibitisha imani iliyotolewa kwanza kwa watakatifu. Na hebu msomaji aamue jibu kwa hili swali. Nasikia?
Naam.
Yaani ukiwa na muda soma ile Biblia yote. Bahati nzuri inaonekana pale Morogoro kuna watu walikuja nayo. Na ziko nyingi tu, yaani ukienda kwenye maktaba za Wasabato zinauzwa. Hebu tuanze na Danieli 12:1, fungu muhimu sana kwa Waadventista wa Sabato kabisa.
Fungu hili lilitumiwa na waasisi wa Kiadventista kuonesha kufungwa kwa mlango wa rehema ya mwanadamu na mwanzo wa wakati wa taabu, yaani mapigo saba ya mwisho. Haya, Danieli 12:1 Authorized King James Version inasema hivi, hebu nisomee hapo.
Anasema, na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli 12:1 from Authorized King James Version.
Gabrieli, unasikia nao sasa sabato ile Biblia yao inavyosema. Nisikilize. Gabrieli aliendelea. Wakati huo Mikaeli mtawala mkuu anayewalinda watu wa Mungu atasimama ili kutangaza uamuzi wa hukumu na kuleta mambo yote mwisho. Lakini kabla ya hii, wakati wa taabu utakuja juu ya ulimwengu mzima. Mfano wake haujawahi kamwe kuwepo tangu yalipoanza kuwapo mataifa. Wakati huo ndio watu wa Mungu wataokolewa, kila mmoja ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu chake, sio kitabu kile, kitabu chake. Hiyo ni Danieli 12:1, The Clear Word Bible. Zingatia kwamba Biblia mpya ya Waadventista wa Sabato wa sasa, wakati wa taabu, mapigo saba ya mwisho yanakuja kabla ya Mikaeli kusimama. Waasisi wa Waadventista wa Sabato walifundisha kwamba wakati Mikaeli atakaposimama, huo ungekuwa wakati wa kufungwa kwa rehema. Hatimaye mapigo saba ya mwisho yangefuata. Kufungwa kwa rehema kunakuja kabla ya mapigo saba ya mwisho, sio baada. Unaona wanavyochanganya hapo.
Naam.
Spiritual Gifts Volume 3 ukurasa 134 anasema kwamba wakati Kristo atakaposimama na kuondoka kutoka katika mahali patakatifu mno, Ellen White aliandika, hatimaye wakati wa taabu unaanza. Unaona jinsi wanavyokinzana na roho ya unabii.
Yaani wanakinzana roho ya unabii na Biblia tafasiri tangulizi KJV.
Yaani hii shetani aliporoga zaidi ni kwenye hii Biblia nini ya Waadventista wa Sabato. Na ndiyo Biblia inatembezwa kila sehemu, anasema follow the Bible.
Naam.
Biblia ya lugha ngapi? 66. Kila nchi inapopelekwa, maraisi, mawaziri wakuu, hata hapa Tanzania ilikuja pale Jangwani, eh? Pinda ndiye alikuwepo wakati huo, watu wote wakafurika pale. Follow the Bible.
Oho.
Asema hivi, hebu nisomee, anasema hivi, Ellen G. White, ile Writings kurasa 30, hebu nisome hivi.
Ukurasa wa 36 The Writings anasema, naliona kwamba hasira ya mataifa, ghadhabu ya Mungu na wakati wa kuwahukumu wafu ulikuwa tofauti na uliotengwa, moja ikifuata nyingine. Pia kwamba Mikaeli alikuwa bado hajasimama na kwamba wakati wa taabu mfano wake haujawahi kutokea, ulikuwa bado haujaanza. Mataifa sasa yanapata hasira, lakini wakati kuhani wetu mkuu akishamaliza kazi yake katika patakatifu, atasimama na kuvaa mavazi ya kisasi, na kisha mapigo saba ya mwisho yatamwagwa. Yaani atasimama afu ndio mapigo yafuate,
Sasa wanaanza eti mapigo ndio eti asimame.
afu asimame.
Haya, kutunza amri zake au kufua nguo zao, sawa. Fungu muhimu lililotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato kuthibitisha uhalali wa amri 10 linapatikana katika Ufunuo 22 mstari wa 14. The Clear Word Bible, Biblia mpya ya Waadventista wa Sabato inafuata utoaji wa kimakosa wa NIV na RSV kwa ukamilifu kwa kueleza kwamba waliobarikiwa ni wale ambao wameosha mavazi yao badala ya wale wanaozitunza amri zake. Utoaji huu unaenda kwa ukamilifu pamoja na theolojia mpya ya kanisa la sasa la SDA.
Dada mzuri wa Katoliki.
Ufunuo 22:14 Authorized King James Version inasema kwamba heri wao wanaozitunza amri zake ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango.
Amina.
Haya,
Yeah.
tunaenda nini? Hiyo ni Authorized King James Version.
Naam.
Haya, twende hapo nini?
The Clear Word Bible.
Hapo The Clear Word Bible, hebu nisomee.
Anasema, mimi Yohana nilifahamu kwamba wale wanaobarikiwa Ni wale waliofua nguo zao
Wale waliofua nguo zao
katika damu ya mwana kondoo. Hiki ndicho kinachowapa haki ili kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa kupitia milango. Ufunuo 22:14, The Clear Word Bible.
Haya, imani ya Yesu au imani katika Yesu, hiyo swali tunauliza. Kwenye baraza kuu lililofanyika Battle Creek Oktoba 5 na 6, 1861, iliamuliwa kwamba baraza hili linapendekeza agano la kanisa lifuatalo. Sisi ambao majina yetu yameandikwa tunaungana kwa pamoja hapa kama kanisa, tukichukua jina Waadventista wa Sabato, tukiweka agano la kutunza amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Review and Herald, Battle Creek, Michigan, Oktoba 8, 1861.
Amina.
Waraka uliungwa mkono na ndugu Hull na kuwasilishwa. Kisha waraka ulitiwa sahihi na James White, John N. Loughborough, Uriah Smith, Mary T. Connelly na Moses Hull. Ibid Review and Herald, Oktoba 8, 1861. Kukunjwa bango ambapo ujumbe uliandikwa wa malaika watatu, Ellen White alitamka, ilikuwa amri za Mungu na imani ya Yesu. General Conference Daily Bulletin, Aprili 13, 1891. Mithali ya waasisi wa Waadventista wa Sabato ilikuwa amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amina.
Ni nini kimetokea kwa bango letu la ukweli katika Clear Word Bible mpya ya SDA? Ufunuo 14:12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapa ndipo walipo hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12, Authorized King James Version. Tunakuja hapa Revised Standard Version, naye inasema hapa kuna wito kwa ajili ya kustahimili kwa watakatifu wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Ni muhimu sana kuona kwamba Revised Standard Version hukubaliana kwa ukamilifu pamoja na King James Version juu ya fungu hili, imani ya Yesu.
King James Version.
Hata hivyo, New International Version na Clear Word Bible ya Waadventista Sabato haikubaliani. Anasema hii inahitaji subira ya kustahimili kwa upande wa watakatifu wanaotii amri za Mungu na wanabaki waaminifu kwa Yesu. Nasikia wanabaki waaminifu kwa Si hata papa ni mwaminifu kwa Yesu, hata shetani si anaweza kuwa si ni imani tu, lakini imani ya Yesu
Kwa Yesu. kuwa nayo.
Ndio imani ya Yesu na imani kwa Yesu ni vitu viwili tofauti. Hiyo iko katika Ufunuo 12, 14, 12 za New International Version. Sasa zingatia kwa makini jinsi Biblia ya SDA, The Clear Word Bible, inavyotoa fungu hili kwa kufanana kwa karibu na New International Version. Zote mbili kimakosa hueleza waaminifu kwa Yesu badala ya imani ya Yesu. Mambo haya ambayo niliona yatataka kustahimili maalum kwa upande wa watu wa Mungu wanaozishika amri za Mungu na ni waaminifu kwa Yesu. Ufunuo 14:12 za Clear Word Bible. Yaani hii Biblia ya Sabato hiyo inapindua kila kitu. Revised Standard Version, New International na hakika tafsiri nyingi za sasa za Biblia zilitafsiriwa kutoka katika miswada ya Kiyunani ya Vaticanus na Sinaiticus. Vulgate ya Kilatini ya Ukatoliki wa Kirumi pia kwa nguvu ilifikiwa na watafsiri wa sasa. Bado Revised Standard Version hukubaliana pamoja na King James Version juu ya Ufunuo 14:12. New International Version haikubaliani. Sasa swali muhimu sana lazima liwe kama wanazuoni wa Waadventista wa Sabato wa sasa wanaamini kwa nguvu katika miswada hii bandia ya Kiyunani na Kiebrania na Vulgate ya Kilatini, kwa nini wanafuata utoaji wa New International Version juu ya Ufunuo 14:12? Kwa nini Blanco alifuata New International Version baada ya Revised Standard Version katika Clear Word Bible yake? Kwa nini asikubali Revised Standard Version? Utoaji wa RSV ni wa Kiadventista zaidi, sio? Jibu linaweza tu kuwa kwamba New International Version huunga mkono msimamo wa theolojia mpya ya Waadventista wa Sabato wa sasa juu ya fundisho la neema ya bure.
New International Version na kanisa la Waadventista wa Sabato. New International Version inaonekana kupendelewa zaidi kuliko 4-1 na uongozi wa Waadventista wa Sabato wa sasa, wanazuoni, waandishi na huduma. Ndiyo inayonukuliwa mara nyingi zaidi kutoka katika mimbari za SDA za siku hizi. Mtu anatakiwa tu kukumbuka nukuu za Biblia katika vitabu vya theolojia vilivyochapishwa na Pacific Press na Review and Herald ili kuona kwamba hitimisho hili ni sahihi. Mitambo hii miwili ndiyo mahali rasmi pa kuchapishia pa dhehebu la Waadventista wa Sabato. Chukua hata vitabu vya Ellen G. White vile vya Kiingereza, ananukuu RSV, NIV baada ya kunukuu KJV. Nyuma ya kitabu kipya cha nyimbo Seventh Day Adventist Church Hymnal kuna masomo ya Biblia ya kutafakari yaliyoorodheshwa kulingana na nyimbo. Katika nukuu hizi New International Version imenukuliwa mara 68 na Revised Standard Version mara 28. Revised Standard Version mpya ilikuwa bado haijachapishwa wakati kitabu cha nyimbo kipya kilipoandaliwa. Hata hivyo, ni hakika kwamba RSV mpya ingekuwa imenukuliwa baada ya RSV kama ingekuwa inapatikana. Kama ilivyoonekana kabla, Revised Standard Version mpya ina imprimata ya Kanisa Katoliki la Kirumi ndani kwenye jarada la mbele na inakuja ikiwa kamili pamoja na vitabu vya kubuni au apokrifa vilivyoidhinishwa na Baraza la Trenti. Authorized King James Version ambayo ndio waasisi wa Adventista wa Sabato walichunguza ukweli mkuu wa marejeo imenukuliwa mara 14 tu. Cha kufurahisha, Jerusalem Bible toleo la Wakatoliki wa Kirumi imenukuliwa mara 38. Ya pili tu kwa New International Version. Kwa nini? Hii ni Biblia ya Kiingereza ya upapa, mpinga Kristo mkuu, na Waadventista wanapenda kumuhimidi.
Great Antichrist.
Hitimisho pekee linalowezekana. Katika somo letu la tafsiri za kisasa tuligundua kwamba mafungu 16 yameondolewa kabisa kutoka kwenye Agano Jipya katika matoleo ya sasa ya Biblia. Katika somo jingine inaweza kuonyesha kwamba sehemu za mafungu 35 zimeondolewa, mara nyingi ikibadilisha maana ya fungu. Onyo dhidi ya kugeuza maandiko. Nisomee Kumbukumbu la Torati 4:2 KJV anasemaje?
Anasema, msiliongeze neno ni waamruro, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamruzo.
Na kama mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima na katika mji mtakatifu na katika mambo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Ufunuo 22 mstari wa 19 KJV. Kwa sababu kuna mafungu 16 yaliyoondolewa, 35 yaliyoondolewa kwa sehemu na 69 yaliyobadilishwa katika Agano Jipya la tafsiri za kisasa, ingekuwa dhahiri kwa msomaji kwamba toleo tu la neno la Mungu ambalo ni la kutegemewa ni Authorized King James Bible hii hapa, kama unatumia lugha ya Kiingereza, iliyotafsiriwa kutoka katika miswada iliyopokelewa ya Kiyunani. Ilikuwa ndiyo Biblia ya waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ndiyo tu neno la Mungu la kweli kwa hizi siku za mwisho.
Amina.
Maandiko matakatifu safi kama ulinzi. Hebu naomba unisomee Timotheo wa pili 3:15 hadi 17 katika King James Version hiyo hapo.
Anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Mtume Paulo alimwandikia Timotheo, si ndio?
Naam. Maandiko yote yametolewa kwa uvuvio wa Mungu na yanafaa kwa mafundisho, kukemea, kusahihisha, kuelekeza katika haki.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Asante.
Timotheo wa pili 3:15 hadi 17 KJV.
Haya, mpendwa ndugu na dada Mwadventista, usidanganywe. Dr. Benjamin Wilkinson alikuwa sahihi kwa ujasiri kushutumu English Revised na American Revised Versions za Biblia na kutetea Authorized Version nyuma katika mwaka wa 1928 hadi 1930. Tena ushahidi uko katika historia. Moja, American Revised Version ilikuwa Revised Standard Version mwaka 1952. Biblia rasmi ya Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa ya Marekani au National Council of Churches. Namba mbili, katika mwaka wa 1991 Revised Standard Version ilikuwa Revised Standard Version mpya ikiwa na imprimatur ya Kanisa Katoliki la Kirumi, ikiwa imeandikwa kwa wino mzito kwenye jalada la ndani. Je, Mwadventista hapaswi kutahamaki? Wilkinson alisema ukweli, yaani tafsiri iliyohaririwa ya Westcott na Hort ilikuwa kweli imevuviwa na majezuiti Warumi na sasa imeidhinishwa rasmi na upapa. Ni ushahidi gani zaidi unahitajika? Leo uongozi, wanazuoni na huduma ya kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa kwa wazi hukubali Revised Standard Version mpya, tafsiri rasmi ya Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa na Upapa. Inatambua kama Biblia ya pamoja kati ya makanisa ya Kiprotestanti na kanisa Katoliki la Kirumi. New International Version ambayo inasomeka karibu neno kwa neno kama Revised Standard Version mpya inasoma kwa uhuru kutoka katika mimbari za Waadventista. Kwa nini sisi kama Waprotestanti tutamani Biblia najisi iliyovuviwa na shetani kupitia kwa wale wanaoitwa mababa wa kanisa, waandishi wa upapa na majezuiti wa Roma? Kwa nini wanazuoni wa sasa wa Waadventista wasiridhika kwa tafsiri ya Biblia ambayo Bwana aliwaongoza waasisi wetu katika ukweli wa leo mkuu wa ujumbe wetu wa marejeo? Je, tafsiri ya King James Version ilikuwa haijavuviwa na Mungu kupitia Waprotestanti wa kweli wa matengenezo? Tunasikia mengi leo kutoka kwa wanathiolojia wa sasa juu ya theolojia ya matengenezo. Je, sio kitu kigeni kwamba wako tayari kwa hiari kukubali maandiko ya matengenezo? Hivyo tunaona jinsi Agano Jipya lililokatwakatwa lilivyokuja kutambuliwa na wengi wa ulimwengu wa Kikristo leo, ikiwa ni pamoja na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini tunauliza? Kwa nini tunatamani Biblia mpya? Je, jibu lingekuwa la kiekumene? Nadhani ubaki na eti si jibu ni la kiekumene.
Jibu ni la kiekumene. Ndio maana leo
Watu wanataka tu muungano, sawa?
Ndio maana leo wanaitwa Seventh Day Adventist Association, not a church.
Ehe, kwa yaani hata ukienda kule kwa yaani ukitoka huko makanisa mengine ukija huko eti meza ya Bwana wanakuruhusu, si ndio?
Uwe Mkatoliki umebatizwa umenyunyuziwa,
Eti wanasema tunayatambua nayo ni nini?
ni makanisa ya kiinjili yanayopeleka injili mbele.
Ni makanisa yanayopeleka injili kazi ya Mungu. Wanapeleka injili ya ufeufwe. Kama mnawatambua basi na ninyi ni waasi.
Imekuwa sehemu yao.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni mjumbe wa Mungu anavyosema, ukweli wa leo.
Kweli wa leo
Ujumbe huu ndio wakati. Wewe ulizoea kusoma Biblia eti tangu huo muda wote ulidhani Biblia hizi zina tofauti au uliona ni
ndio wenyewe huu tunakuletea. Hapana. Hapana.
ulidhani kwamba zote ni Biblia safi?
Hapana. Yaani nilizani kwamba ziko safi. Ujumbe huu tunaokuletea ndugu mtazamaji na msikilizaji ni kwamba ndiyo kilio kikuu hiki. Fuatilia masomo yetu yote tuliyokuletea. Huu ndio ujumbe wa kilio kikuu. Ni ujumbe unaounganisha kundi na sio kundi la watu wote.
Ni wale waliojitoa, liwalo na liwe, Mungu aabudiwe, kufa na tufe. Hao ndio ambao wataunganishwa na linatakasa kundi. Mateso hutakasa kundi. Na ujumbe huu lazima Mkatoliki atainuka.
Ehe, sasa ngoja niwaambieni, na bado kuna siku nikipata nafasi nataka nilete kitabu cha nyimbo kinachotumiwa na Waadventista wa Sabato, nikuonyeshe nyimbo zote za Kikatoliki ambazo Wasabato wanadai kwamba eti tunaimba nyimbo za ujumbe wa malaika watatu, kumbe wanaimba nyimbo za kumtukuza nani?
Naam.
Bikira Maria.
Oho.
Eh? Sijui kama mnanielewa. Kuna kitabu cha nyimbo, wacha kile kidogo, nyimbo za Kristo. Kuna kile cha nini?
Kile kikubwa.
Seventh Day Adventist Hymnal cha mwaka 1985 na kingine kile cha Kiswahili kikubwa chenye noti kina karibu takriban nyimbo 430. Kuna nyimbo za Kikatoliki humo zimechomekwa na watu wanaziimba wakidhani wanaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kumbe wanaenda wapi? Motoni.
Motoni.
Kumbe wanamsujudia Bikira Maria.
Hatari.
Anasema Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho, tuendelea kujifunza. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Haya. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.